Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Nataka nikwambie jambo moja. Ujumbe wangu unaitwa usitende dhambi tena. Usitende dhambi tena. Kwa nini tunajifunza hili swala? Kwa sababu siku hizi watu wengi sana wanasema wameokoka, lakini hawafananii kuokoka kwenyewe. Watu wengi siku hizi wanakuja makanisani kwa ajili ya kuombewa tu. Ni bullshit. Sasa inabidi watu waseme ukweli ya kwamba kanisani lengo mama la Yesu kukuponya. Mahali popote unapoona madhihirisho ya nguvu za Mungu, lengo mama la Bwana Yesu ni kumfanya huyo mtu amfate yeye na huyo mtu aulisi ufalme wa mbinguni. Kwa sababu itakufaidia nini sasa kama utaponywa magonjwa yako lakini unaendelea kuishi na maisha yako ya dhambi? Ina maisha mbinguni utapakosa. Lakini Yesu target mama ya kuachilia nguvu zake, target yake mama ni watu waupate ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ukishaongozwa sala ya toba, kinachofuata ni kusimamia maamuzi ya ulichokiamua. Wokovu wako utakuwa kutokana na kiwango cha maamuzi uliokubali kuyasimamia. Umeamua kusimamia nini? Umeamua kusimamia nini? Umeokoka sawa. Je, umeamua kusimamia uchaguzi wako wa kuokoka? Kwa Yesu anaponya watu. Kitabu cha Yohana, Yesu alijua ya matatizo yatakuwepo. Na siku hizi watu hawana tena mkazo wa roho za mtu, wana mkazo wa hela, wana mkazo wa watu wajae. Mimi nimefundishwa mambo na mchungaji wangu Bishop Poise Shaban, anasema wanangu, usikubali kufanya huduma na mtu ambaye hataki kuokoka. Yaani hataki kuokoka, yeye anataka tu umuombee aondoke. Huyo sio mtu, unapoteza tu nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi sio tapeli, sijaja hapo kwa ajili ya yako. Nimekuja kwa ajili ya roho yako. Unahitaji uokoke na usimamie ulichokiokoka. Tujue umeokoka. Sehemu nyingine unashangaa mtu anakuja kanisani, anasali hapo na bado anavuta sigara kai, anavuta bange, ni mlevi na anasali kanisani, makanisa ya walokole, na yupo kanisani kwa muda mrefu. Sasa we ni mpumbavu tu, huwezi ukawa na chochote. Alafu anasema watumishi wa Mungu hawana nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu hamna. Wewe maisha yako unaponywa alafu unajichafua tena, unaponywa alafu unarudi tena nyuma. Cheki ili andiko ndio utajua kwa nini uone impact kwenye maisha yako. Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 14, Bible inasema baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Angalia, umekuwa mzima. Hatuna mashaka umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Hili ndio lengo la Bwana Yesu. Yesu hana bla bla. Umeokoka, umeponywa, usitende dhambi tena. Sio umeponywa mapombe, umeponywa huo ujinga. Uwezi. Ndio anamwambia kwa nini hayo mambo yawe hivyo kwake. Anasema lisije likakupata jambo lililo baya zaidi, lisije jambo baya zaidi likakupata. Ukiponywa, amua kukaa kwenye maeneo ya uponyaji, amua kumfata Yesu. Ni heri ukae na ugonjwa wako kuliko kuamua kuokoka ili uombewe upone, na wengine hata kuokoka utaki. Kae, simamia maamuzi, kwa sababu ukipona na ukarudi tena nyuma, Bible inasema hali yako itakuwa mbaya. Maana Bible inasema roho chafu imtokapo mtu Kuzunguka, alafu inarudi inaita roho chafu nyingine saba mbaya zaidi yake, alafu zinakuvamia. Kinachotokea hapo ni hatari, ni mauaji, ni maangamizi. Amua, ukiombewa, ukiacha dhambi usirudi tena huko. Hivyo ndivyo utakuwa mtu mwenye matokeo. Amua, uwezi umeokoka kai, yani umeokoka bado unajiuza, umeokoka bado unafanya hivi, na upo kanisani miaka mingi bado unazinizini kai, uendi kokote. Usitende dhambi tena, usitende dhambi tena. Usikae kwenye mazingira yanayokuchochea utende dhambi. Usikae kwenye kazi inayokufanya utende dhambi. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Amua kubadilika na Bwana atasaidia maisha yako. Usitende dhambi tena.